Adam na Eve. Sawa? Sisi wanadamu wote tumetokana na Adam na Eve.
Bismillah.
Adam ndio ameleta Uislamu na Mungu naye akatuita sisi Waislamu. Haya. Qur'ani 2:213 baba.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hii ndio Qur'ani
Hujawahi ona Qur'ani, leo ndio hiyo uone.
213 inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Angalia hapa, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Unaona? Kisha wakahitilafiana, basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoa habari njema na waonyao.
Basi watu wote wakati wa Adamu walikuwa wa dini moja ya haki, sawa? Hiyo dini moja ya haki, wewe unajua? Tutaangalia hiyo dini moja ya haki ni Ukristo ama ni Uislamu, sawa? Ndani ya Qur'an tunaambiwa na Mwenyezi Mungu watu wote wakati wa Adamu walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja naye Adamu, sawa? Na Adamu ndio kiumbe cha kwanza. Je, hii dini ya haki tuangalie ndani ya Qur'an 3:19 inasemaje?
Angalia ndio hapa. Nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio, bila shaka
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Adam alikuja na dini ya haki. Tunaambiwa tena ndani ya Qur'ani, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Uislamu, sawa? Ama hujaelewa bado hapo?
Unaelewa? Nasikiza.
Adam alikuja na dini ya haki, tukaambiwa dini ya haki Adam alikuja nayo ni dini ya Uislamu. Sawa ndugu yangu? Haya, somea hapo baba. Qur'ani 16 1625. Hapana, 625.
626 inasema hivi, angalia hapa, hii ndio Qur'ani 126.
626 haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hii dini ya Uislamu hapa, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Tuliambiwa Uislamu ndio dini ya Adamu, sawa? Na tukaambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, sawa? Na hapa tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Ni Uislamu, sawa? Na hii Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka, sawa? Kwa hivyo leo tunakuletea njia iliyonyoka ambayo inaenda kwa Mwenyezi Mungu, sawa? Kisha baada ya kuelezwa njia iliyonyoka ni Uislamu, sikiza Mwenyezi Mungu anakuambia namna gani? Je, uelekeze uso wako kule kwa dini ya Mwenyezi Mungu au uelekeze kwingine, sawa? Haya, Qur'ani 30 aya 30 inasemaje?
30 inaitwa Suratu Rum. Angalia, inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Tunaambiwa tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Mimi niko na uso na wewe uko na uso, sawa? Hii uso wetu tuelekeze katika dini iliyo sawa sawa. Twende baba.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia sisi, alilowaumbia watu. Twende baba.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la kibinadamu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Hiyo ndio tunaambiwa ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Haki alikuja naye Adamu, haki alikuja naye Muhammad, haki alikuja naye Yesu, haki alikuja naye Ibrahimu, haki alikuja naye Musa, sawa? Hao manabii wote walikuwa Waislamu. Ndio tunaambiwa tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa, lakini watu wengi hawajui. Wewe huko unajua, ndio maana ukatuuliza Uislamu ilikuwa kwaje ama namna gani?
Kwa hivyo ni mila ya baba yetu Adamu na Ibrahimu, sawa. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu, okoa maisha yako na moto ya Jahannam, ndugu yangu, sawa. Karibu sana.
Salim, wewe wanakuita nani?
Mi naitwa Evelyn.
Evelyn, Muislamu au Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Swali yako ni gani?
Swali yangu, kwa nini Waislamu wanaoa wanawake zaidi ya mmoja?
Asanti. Kwa nini Waislamu wanaoa mwanamke zaidi ya moja? Qur'ani 4:3. Taka aone Qur'ani.
Qur'ani, umeona Qur'ani?
Umewahi ona Qur'ani?
Umewahi kuona? Hii ndio
Sijai ona.
Hii ndio Qur'ani sasa.
kitabu cha Qur'ani,
Enyewe nimeona sababu nilikuwa nikifanyia Waislamu,
lakini
Oh.
lakini kusoma sijai soma.
Oh, lakini kumbe wewe umekaa na Waislamu unajua.
haya
Na Waislamu
4:3.
4:3,
Sikiza.
angalia tena.
Kwa sababu kuna watu wengi wanapoteza hii mambo, lakini angalia Qur'ani inasemaje.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ehe. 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 Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, madamu tawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Asante. Ehe. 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 Asante.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Na ukiona hauna uwezo wa kuoa wanawake wawili au watatu, basi unasikia Qur'ani inaruhusu kama wewe huna uwezo ukae na bibi ngapi?
basi oweni mmoja tu. Ni option eh?
mmoja
Moja. Lakini kama wewe uko na uwezo kuwalinda wote, wakule, waishi vizuri wote, usioe wawili, mmoja unampatia
ya kuwalinda wote.
Anakula madondo
anakula nyama na mwingine anakula mboga tu. Hapana, lazima uwaweke vizuri kuliko kwenda kuzini. Bwanako anakudanganya ni wewe peke yako, anaenda huko nje, kumbe ameweka njelia manani, alafu anakuletea ugonjwa.
Mpango ya kwanza, mpango ya
Unaona eh? Sasa badala ya hiyo akuletee ugonjwa, afadhali aongeze. Lakini kama hana uwezo akae na ngapi?
moja.
Moja. Sasa Uislamu inasema ukiona una uwezo ukae na bibi moja, sio lazima uwe na wawili au sio lazima uwe na watatu. Hiyo ni kwa wale ambao wana uwezo na wanajua wataweza kutimiliza mahitaji ya wale wanawake. So Uislamu haijakulazimisha kuoa wake wawili, lakini imekupa option badala ya kuzini au kuwa na mpango ya kando, au vyenye tunaonanga nyinyi wa Kristo, mtu akifa ndio wanawake wanakuja wako na watoto kama ya ule bwanako, na wanasema bwanako hatazikwa, na wako na kotoda na nini, inakuwa ni furugu kubwa sana. Sasa hata wewe unashindwa, mbona hakuniambia wakati yako hai, nijipange mapema niwe najua tuko wawili. Ndio sababu hiyo.
Oh. Kwa sababu ya kukosa tu tamaa. Mi najua hiyo ni tamaa.
Ndio hiyo sasa. Lakini kama unatosheka na mmoja, kaa na mmoja. Qur'ani imesema ukae na mmoja.
Mmoja.
Yeah. So sio lazima ati uwe wawili, hapana. Kama wewe unamfanyia mahitaji bwanako yale anahitaji, wewe unajua yale mahitaji bwanako. Unajua wanaume wengine wanaoa kwa sababu ya stress pia. Unajua bibi umemuoa mmoja, lakini anakupa stress mingi. Sasa inabidi bwana apati utulivu pale nyumbani, inabidi aende huko nje. Sasa mwisho unasikia ameoa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hapati utulivu. Lakini wewe ukijua huyu bwana anahitaji hivi na hivi ukamfanyia, hawezi enda nje, kwa sababu nje anaenda kutafuta nini? Unaona? So inakuwa sana sana ukiona akiongeza inakuwa ni feri ya ule mke wa kwanza. Saa zingine labda anashindwa kufanya majukumu yake yanayomhitaji. Saa yote wewe bwana akija ametoka kazi, wewe ni umekasirika. Saa yote akikuongelesha unamrudishia vibaya. Sasa yeye atatafuta mahali ataenda apate utulivu. Sasa wewe unasema bwanangu ni mbaya, anaoa wake wawili. Sio yeye, wewe ndio ulimfukuza polepole.
Wewe ndio ulimpeleka.
Unaona? So kama ni wewe, linda mume wako vizuri, kile kitu anakosa unampatia, basi hata pata time ya kwenda hata huko nje. Leta swali lingine.
Swali lingine ni kwa nini wanaenda choo na maji badala ya tishu?
Asante. Asante. Kwa nini tunaenda kwa choo na maji badala ya tisho? Kwanza tunaenda kwa choo na maji kwa sababu ya usafi, na mimi najua wewe ni mwanamke na wewe utatupa vizuri hiyo mambo. Kwa mfano wewe tuseme ni mke wangu, sawa eh? Umeniacha pale nyumbani na uko na mtoto mmoja, tuko na mtoto mmoja. Ule mtoto akajiendea haja, mimi nikachukua maji safi nikamuosha na ile maji ule mtoto maji safi, nikamvalisha nguo, na mimi babake nikaenda haja, nikatumia tisho nikajipanguza na nikakaa pale kwa kiti. Wewe ni mke wangu, ukaingia kwa nyumba ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi, ukaniuliza, baba fulani, mbona hapa nasikia kunanuka harufu ya kinyesi? Mimi kama baba fulani nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama mimi niliyojipanguza na karatasi?
Ni wewe.
So hata nyinyi Wakristo mnajua karatasi haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia. Kwa sababu karatasi haimalizi uchafu. Ile kitu watu wanafaa kutumia ni maji. Sikiza Qur'ani inasemaje? 5:6 Qur'ani. Na Biblia nitakuonyesha pia inasema utumie maji. Maji ni usafi kwa sababu ni mambo ya kiinje, ni mwili wa nje, unahitaji usafi. Na ndio unaona mtu akitumia karatasi nguo yake ya ndani inakuanga na uchafu sana sana. Lakini ukitumia maji inakuwa ni usafi. Haya, sikiza habari inasemaje 5:6 Qur'an.
Inasema hivi: enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Enyi mlioamini. Asante. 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 Ehe. Asante. Asante. Na mkiwa na janaba, wewe unajua nini maana ya janaba?
Sijui.
Janaba ni pale mke wanapolala na bwanake, kuna ile jasho na nini inaitwa janaba, lazima waoge maji mwili mzima. Aya, malizia.
Inaendelea kusema basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini
Mkiwa ni wagonjwa au mko safarini,
au mmoja wenu ametoka chooni,
Unasikia Qur'an nasema mmoja wenu kama ametoka chooni lazima aoge maji, lazima aoshe zile sehemu na maji ili kutoa uchafu.
aoshe ile sehemu.
Na pia Biblia inaunga mkono, inasema ukienda choo kubwa na choo ndogo utumie maji 9:10 Waebrania. Maji ni usafi.
Mambo ya Waebrania 9,
Yaani ile maji tu huwa tunatumia kwa sababu ya usafi. Hatutumii ati kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya usafi na ni amri ya Mungu.
angalia hapa, waraka kwa Waebrania 9 aya ya 10 inasema hivi: kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
9:10. Muonyeshe aone vizuri. Hii ni sheria ya kimwili, sio mambo ya kiroho, ni mwili.
vyakula
Tena mwili unahitaji chakula na mwili unahitaji kinywaji.
na vinywaji
Ndio unaona mwili unakunywa chai, mwili unakunywa soda, mwili unahitaji kinywaji.
na
Na kutawadha, kutawadha maana yake ni kunawa, na kunawa.
kutawadha kwingine na kwingine.
Unasikia Biblia pia nayo inasema na unanawa kwingine na kwingine. Maana yake hizo sehemu mbili unatumia kuendea haja, haja kubwa na haja ndogo. Unanawa na sio kwa.
Na maji. Unajua shida ni nini?
Naam, shida sijajua.
Shida vile watu wanatumia Biblia. Unajua vile mafundisho iko kwanza ya siku hizi watu wamegeusha tu mafundisho, sio kuingia ndani ya Biblia na kuchambua vile iko.
Oh.
Unajua sasa kama mafundisho inakufundisha vizuri, unaelewa.
Naam. Ya mafundisho inafundisha vizuri.
Lakini hii ni mazuri ni mbaya?
Sio mbaya, si ni Biblia umesoma.
Lakini mchungaji hakuelezi hii.
Sasa
Yeye anakueleza mambo ya kutoa tu sadaka kuanzia asubuhi mpaka jioni na kubarikiwa.
wengine wanahubiri sadaka, wengine wanahubiri kutoa, wengine wanahubiri dhambi peke yake, na hawezi akachambua Biblia yote vile inatakikana.
Aya, Biblia lazima uangalie kama ni mambo ya usafi inasemaje. Ukienda kwa choo utumie maji.
Na unajua wengine wanatumia gano la nini, gano mpya na wamewacha gano ya kale.
Na hii ni Agano Jipya, hii Waebrania iko Agano Jipya, ni New Testament.
Si ndio nakwambia wengine wanatumianga agano jipya peke yake, wengine wanaacha ya kale, wengine wanakuja agano kale peke yake, wanaacha agano jipya.
Wanaacha ya kale. Ni makosa sana, lazima utumie zote kwa sababu hata Yesu anasema
Na sasa hivi vile watu wamechanganyikiwa, mambo tu sasa ni kutoa sadaka, mambo sijui ni kufanya nini, kupanda mbegu. Sasa hapo watu sio rahisi watu wajue vile neno la Mungu inaendelea.
kwanza hii ya kupanda mbegu. Huwa mnapanda mbegu mnapatia nani?
Mimi hata sijui wanapandanga na nini. Unajua mimi saa zingine sifatangi vitu kama hizo.
Oh, so
Unajua kuna vitu zingine unaweza angalia tu nasema hapa mi napotea, na unanyamaza tu.
kabisa. Sasa badala upotee ndio tumekuja tukuonyeshe njia mahali iko. Kumbe hata nyinyi wanga mnaangalia mnaona hapa mnapoteza. Kwanza hii mambo ya kupanda mbegu, hii mnatoa sadaka. Pa sadaka si mnapatia pasta?
Sadaka si unatoa tu kwa kanisa sasa.
Unapea pasta, si ndio?
Sadaka na
Unajua hufai kupea pasta sadaka. Ni makosa kupea sadaka pasta. 9:60 Qur'ani. Sikiza sadaka inafaa ipewe watu gani? Mimi nataka nikufunze hiyo pia, ile isije ukaikosa.
Usije ukapoteza pesa zako bure.
9:60.
Ndio unaona mnaenda mnachanganyikiwa, sio kupenda, ni watu nao.
Angalia, hii ni Qur'an na inaanza na sadaka.
Angalia sadaka inapewa watu gani?
Sadaka, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sadaka. Sadaka. Unasikia sadaka inapewa mafakiri. Mafakiri ni yule mtu hana mbele wala nyuma, na mtu wa pili anapewa sadaka ni maskini.
Maskini.
Sasa
Sasa unajua sasa kwa kanisa wewe pia maskini unaambiwa usipotoa utaombewa. Unaona sasa hapo. Na saa hiyo unataka maombi uombewe lakini unaona?
kwanza maombi, kwani unalipisha? Kwani mtu anakulipisha maombi?
Kwani huwezi jiombea wewe?
Sasa siku hizi sinalipishwa. Siku hizi ni kama ni malipo.
Sasa hiyo na ule mtu anakuombea pale kanisani anaitwa nani?
Saa hiyo si ni mchungaji.
Mchungaji. Sikiza Mungu anasemaje? Ai, ndio unaona wanaleta shida.
Wanawapoteza.
56 Yeremia. Ai, ufai kulipishwa maombi.
Na unakubali tu ulipishwe.
Maombi utalipishwaje? Ni makosa hapo, unanyang'anywa. Kulipishwa maombi ni makosa.
Unanyang'anywa mali yako bana.
Alafu wewe unafaa kujiombea, usidanganywe na mtu. Mungu anakujua. Ukienda kwa nyumba yako jiombee. Usitarajie ati uombewe tu na mchungaji, hapana.
Angalia hapa.
Angalia 56 Yeremia.
Hii ni 50 aya ya 6.
Huyo mchungaji Mungu amelalamika sana naye.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Watu wangu, asante. Wachungaji wao. Unaona, anayekupoteza ni huyo mchungaji, kwa sababu anakuambia ati utoe ndio akuombee. Wapi Yesu aliambia watu watoe sadaka ndio waombee?
Hakuna.
Sasa kwa nini wewe na wewe utoe? Wachana na hiyo kuombewa. Kuwa unajiombea. Katika Uislamu watu wanaambiwa wanajiombea, na katika Uislamu kama ni kutoa unapatia wale wanyonge.
Jiombea mwenyewe.
Unaona, wale ambao watu hawajiwezi, ndio Mungu atakubariki. Yeah. So hii mambo ya kuombewa, kwanza kuombewa hiyo hakuna. Hii ndio unaenda kuombewa unapewa mashetani. Ndio mnapewa mashetani hivyo. Wewe ati mpaka maskini unaambiwa lazima utoe ndio uombewe. Na ndio naona mnauziwa sijui maji, sijui kifagio. Hivi vitu yote ni mchezo watu wanawachezea. So wewe afadhali ukuwe Muislamu. Manake Uislamu ni dini ambayo haina ujanja na haipiti kando wala nini. Yeah. Uislamu haipiti kando wala nini. Yeah.
Na sisi hatukujua tu Waislamu wanahubiri nje.
Hamkujua?
Hata sijaijua.
Hujaiona.
Siku moja tu msichana yangu ndiye alikuja akaniambia ati mama, mimi nimehubiria wana Waislamu. Nikamwambia walikuwa wanahubiri wapi? Mimi naonanga wanaenda msikitini, mimi sijui kama wanahubiri. Ndiye akaleta hizo vitabu ati unajua humu karibuni nitabadilisha dini. Nikamwambia ni sawa tu, wewe badilisha vile roho yako inataka.
Msichana yako hiyo.
Msichana yangu hiyo ndiye aliniambia, lakini mimi sikujua wanahubiri.
Sasa sisi Waislamu ndio amesema atasilimu.
Na yeye amesilimu, amekuwa Muislamu.
Bado alisema tu.
Sisi Waislamu ndio tulifanya makosa, hatukuwa tunatoka nje, lakini sasa tumeamua kutoka nje badala ya
Toka nje.
Sasa
kuona watu wengi wamepotezwa na watu wengi wanapelekwa motoni. Unaona, sasa tukaamua tutoke nje ili watu wajue ukweli mahali ulipo.
kwa sababu sasa sisi tulikuwa tunafikiria tu kama wewe ni Muislamu unaenda tu msikitini.
Oh.
Lakini sasa wewe sijui enda tu kwa msikiti ujui unaanzia wapi, direction ni wapi una
Muhimu sana, muhimu ujue.
Na ndio huwa nasema watu wengi ni innocent. Mimi hata silaumu mingi wa Kristo. Wakristo ni innocent wengi. Ni Waislamu walikataa kuenda kuwaeleza ukweli. Kwa sababu Waislamu ndio wako na ukweli, tukakaa na ukweli wetu. Na sasa ndio tumeamua kutoka na kuwaeleza watu ukweli. Hebu sikiza Qur'ani inasemaje kuhusu Uislamu. 626 Qur'ani. Na umuonyeshe hii ndio Qur'ani. 626 Qur'ani. Na uzuri wa Uislamu, hata wewe ukiwa Muislamu unaenda unaanza kusoma pole pole ili ujue, usije ukaambiwa tu.
Kwa sababu mimi naonanga wao wanaenda kusoma madarasa.
Hata watu wazima wanaenda pia wanasoma, wanasoma ile wakati wako na time. Kama ni 626.
6, unaona 6:126.
Muonyeshe hapo aone.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, Unasikia, Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, haina shortcut. That's why unaona Muislamu kama ni governor akija kwa msikiti, kwanza kwa msikiti hakuna siasa. Msikitini hakunanga siasa. Akija governor, akija mtu kama waziri, kuna mawaziri Waislamu. Kiangalia kana akina Duale ni Waislamu. Wakija kwa msikiti hakuna siasa. Akija apate msikiti imejaa, yeye ataabudu pale nyuma. Hakuna ati kuondokewa pale mbele. Hakuna special ndani ya msikiti. Kila mtu ako sawa. Kwa sababu mko mbele ya Mungu, mnaenda kumwabudu Mungu. Na mbele ya Mungu hakuna mtu special kuliko mwingine.
Mwingine.
Sikiza Qur'an nasemaje 49:13. Hakuna mtu special mbele ya Mungu. Ati MCA amekuja, ati wewe mama unaambiwa toka hapa enda nyuma, MCA akae hapa.
Hakuna, hakuna
Ati kwa sababu atatoa nono. Hakuna katika Uislamu hiyo, hakuna.
hiyo nono siku hiyo haitapatikana, itakaa tu.
Ule mtu amekuja mbele ndiye anakaa pale.
Angalia hapa.
Muonyeshe kabisa.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote
Enyi watu, kwa hakika tumekumbeni nyinyi wanadamu wote
kwa yule mwanaume mmoja
kutokana na yule mwanaume mmoja Adam.
Adamu,
Tumetokana na Adam,
na yule yule mwanamke mmoja Hawa,
na yule mwanamke mmoja Hawa,
na tumekufanyieni mataifa
na tumekufanyieni mataifa
na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukajeliana.
na makabila mbalimbali ili tujuane tu. Malizia.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu
Hakika yule ambaye anapata heshima kubwa mbele ya Mungu,
ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
unasikia, si ati yule ambaye ako na pesa, hapana, yule mcha Mungu ndiye anaheshimika mbele ya Mungu. Yeah. So katika Uislamu hauwezi kubaguliwa. Wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe uko na pesa huna, tunawekwa level moja katika Uislamu. Yeah, kwa sababu mbele ya Mungu, Mungu ndiye anajua ni nani ambaye anamcha zaidi. Yeah. So katika Uislamu watu wanawekwa level moja. Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Sasa Uislamu, na ndio unaona hata mtu akifa akiwa Muislamu, mwanamke akifa hawezi kuoshwa na wanaume kwa sababu Muislamu akifa anaoshwa. Aya, ukioshwa hauwezi kuoshwa na wanaume, unaoshwa na wanawake wa rika yako.
Anaoshwa.
Tena wale wanawake kama bwanako ako hai anaingia pale, anaruhusiwa bwana yako, lakini wanaume wengine hawaruhusiwi. Unaona eh? Sasa ukimaliza kuoshwa unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hakuna mambo ya sanduku. Unaona eh? Kwa sababu hii mambo yote ya sanduku na nini na nguo mpya, hata hao watoto wako wewe ungependa wakupatie nguo mpya ukiwa hai ama wakati umekufa?
Si nikiwa hai, sasa nikikufa navalishwa nini na
Alafu
Na
sioni?
sasa si unaona?
hujui.
Sasa watu wengi wanapenda mtu wakati amekufa, lakini akiwa hai unapata hata mtoto wako akuletei hata unga, hawezi kukusaidia. Lakini ukifa anasema hapana, mimi ndio nitatoa hii, nitafanya hivi. Hiyo haisaidii. Mtu akusaidia wakati uko hai. Unaona? So Waislamu sisi tunafundisha watu, saidia binadamu wakati ako hai, wakati atakubariki.
Ora karibu bana, iko swali yako imebaki, kuja.
Mamako atakubariki akiwa hai, sio wakati ameondoka.
Swali yako imebaki bana.
Unaona eh? So katika Uislamu kuna mipangilio vizuri sana.
Haya.
Una swali lingine kabla sijakufunza mambo mawili nataka nikufunze?
Lakini niko na haraka, niko na mgonjwa kwa nyumba, amenipigia simu ndio nikatoka mapema.
Oh, pole.
Oh, pole sana.
Sasa tutakutana lini tena tuchambuane?
Kesho tuko hapa. Kesho ndio tutakuwa hapa, kesho ndio siku ya mwisho tutakuwa hapa, alafu ndio tuende sehemu nyingine. So kama kesho utapata nafasi basi njoo kesho. Lakini sisi tunakuhusia uwe Muislamu kwa sababu Qur'an inasemaje 302. Hebu sikiliza hiyo aya ya mwisho. Tunakuhusia uwe Muislamu, na Muislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mungu. 302 Qur'an.
Ndio hii.
302 Qur'an.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha Mungu, wala msikufe isipokuwa.
wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Unaona, Mungu anakuambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni maneno mawili, unakubali Mungu ni mmoja, unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Unakubali Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Unaona, unakubali manabii wote, sisi hatupingi nabii yoyote, unakuwa Muislamu. So nafasi iko na hakuna membership card ya 500 wala nini. Kuwa Muislamu ni free. Alafu ukiwa Muislamu, uzuri wa Uislamu unaingia msikiti yoyote. Ukienda Kisumu upate msikiti unaingia. Uende Kakamega upate msikiti unaingia. Uende Bungoma upate msikiti unaingia. Sio kama wewe Mkristo ukiwa hapa na kanisa yako labda iko Kibera, utatoka hapa mpaka uende Kibera kwa kanisa yako.
Mpaka Kibera.
Lakini msikiti unaenda ile iko karibu. Hiyo ndio uzuri wa Uislamu. So karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Haya. Hauna swali lingine?
Sina swali, nitawajibu, nitawauliza siku ile nitakuwa free.
Asante. Kesho tuko hapa basi. Nakukaribisha sana katika Uislamu.
Karibu sana.
Pata nafasi nitakuja.
Asante. Karibu sana na tumefurahi sana.
Na ukiamua kusilimu, ingia tu pale kwa msikiti, kuna mashekhe wako pale, sema tu mimi nataka kuwa Muislamu.
Ukiona Muislamu yote unamuuliza nataka kuwa Muislamu, atakudirect.
Basi.
Sawa eh? Karibu sana.
Karibu sana.
Tumefurahi sana kwa muda wako. Ubarikiwe sana. Leo nafasi tena umekuja mapema. Leo nafasi iko mzuri. Mimi wananiita Salim kawaida. Salim Ngugi Wanyoike kawaida. Mashallah, alhamdulillah, nashukuru kwa ajili ya neema ya Uislamu. Kwa sababu Uislamu ni neema kubwa sana. Wewe wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Anaitwa Anthony
Anthony. Asanti. Na wewe Anthony ni Muislamu ama Mkristo?
Kristo.
Mkristo.
Asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu kwa niaba ya kujifunza?
Nini maana Uislamu?
Nini maana ya Uislamu? Asante sana. Qur'ani 3:64. Nini maana ya Uislamu?
Swali nzuri bwana, mazuri sana bana.
Na wewe maswali yako ni direct bwana. Asante, ubarikiwe.
3:64 inasema,
3:64 Surah Imran.
angalia babu hapo. 64 inasema,
3:64. Nataka kujua nini maana ya Uislamu. Na nataka angalia kabisa na macho yako.
angalia vizuri, 3 ndio hii, 64 ndio hii.
64.
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Asante.
Mayahudi na Manasara, njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante. Ya kwamba wala asante. Asante. Asante.
Wakikengeuka,
Nataka sasa aone hapa. Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi, ushuhudie ya kwamba sisi ni Waislamu.
semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Unaona, maana ya Uislamu ni kunyenyekea amri za Mungu.
Amri za Mwenyezi Mungu.
Ndio hiyo imeandikwa. Useme sisi ni Waislamu, maana yake tumenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Islam is total submit to the will of your creator. Yeah. Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yeah, wewe ndio unakuwa Muislamu.
Aha. Nini ya ukweli ni gani?
Dini ya ukweli ni gani? 3:19 Qur'an.
Tunakurudisha hapo hapo tu.
Yaani ukija na maswali mazuri hivyo utasilimu mapema na mapema. 3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Angalia na macho yako hapa. Unajua ukiuliza, mimi sitaki niende story nyingine.
Unaona na macho yako?
Naambiwa bila wasiwasi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Na ndio hiyo imeandikwa. Yeah.
Siku ya saba ni siku gani?
Anauliza siku ya saba, maanake siku ya Sabato ni siku gani? Haya, Qur'ani. Alafu taifanyia ukarabati hiyo Qur'ani hapo, tutaitengeneza inshallah. Nataka 16, anataka kujua siku ya Sabato ni siku gani? 16:124 Qur'ani. Ah, mashallah, Qur'ani tamu sana. Manake imeeleza kila kitu. Sikiza inasemaje? 16, hiyo ni Suratu Nahli. 16:124. Anataka kujua Sabato ni siku gani? Na ukiona hivyo labda yeye msabato.
Ndio maana akauliza. Angalia hapo. Ndio hii umeuliza nini? Hakika siku ya Sabato
Sikiza, angalia vizuri. Hakika siku ya Sabato unayouliza.
Jumamosi.
Ah, kumbe Sabato tumeambiwa ni Jumamosi.
Jumamosi.
Unaona imeandikwa, sio story. Hakika siku ya Sabato Jumamosi, imewekwa katika bracket kuelezwa hii Sabato ilikuwa siku ya Jumamosi.
Jumamosi in bracket, eh?
Na nyinyi mnaenda siku gani?
Sisi Waislamu tunaenda siku gani? Niwekee kwa karatasi, niwekee kwa karatasi hiyo. Sisi Waislamu tunaenda kuabudu siku gani? Ah, mashallah. Yaani maswali leo unauliza maswali mazuri sana.
Maswali mazuri tu.
Leo hapa ni kusilimu tu mimi naona mashallah.
Tunataka watu wa kuuliza maswali. Tunapenda swali kama hizo.
Sisi Waislamu tunaenda kuabudu siku gani? Mashallah. Aya 24:36 Qur'ani.
24:36 Qur'ani nasema.
24:36 Qur'ani. Tunaenda kuabudu siku gani sisi Waislamu? Ah, mashallah. Na kakaangu karibu pia swali moja. Nafasi iko.
24
Elimu ni kufunzana. 24:36 Qur'ani.
inasema hivi. Angalia hapa. Waonekane kwa kusali nyakati tano
Waislamu tunaambiwa tuonekane kwa kusali nyakati tano.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Malizia. Malizia.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Unasikia sisi Waislamu kila siku tuko msikitini. Hata saa hii leo ni Jumamosi tumetoka msikitini. Na ikifika saa 12:30 tunarudi msikitini. Saa 2 ya usiku tuko msikitini. Waislamu sisi tunaenda kila siku msikitini. Every day tunaenda kwa sababu inafaa kumwabudu Mungu kila siku.
Kuna mahali Biblia inasema kwani kila saa ani nini?
Kila siku uabudu.
Biblia iko
Ufanye inasema kabisa inafaa ufanye maombi kumuomba Mungu kila siku 18:1 Luka.
kila wakati.
Yaani wewe ukiuliza nafasi tunakupa kabisa.
Angalia hapo tu. Haya tunakupatia direct.
Manake haki haiwezi fichika.
Hii ni kitabu cha Luka 18:1.
18:1. Angalia na macho yako.
Akawaambia mfano ya kwamba
Akawaambia mfano ya kwamba usiangalie mbali, nataka uangalie hapa.
imewapasa kumwomba. Angalia andiko tunasoma. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala siku zote wala msikate tamaa.
Inafaa. Pia Biblia inasema kuomba ni siku zote.
Sote.
Yeah. So kuabudu Mungu na kuomba ni kila siku. Hakuna ati kujiwekea siku moja ati we umeweka Sunday ndio unaenda, hapana. Umeweka Saturday ndio unaenda, hapana. Sisi tunaenda kila siku kwa sababu wakati wote unaweza kufa. So kila siku unafaa kwenda unatubu madhambi yako kwa Mungu. Yeah.
Na wanasema hii maneno ya kuchangisha kanisa kwa kuleta msaada kwa kanisa ni mbaya.
Kuleta msaada kwa kanisa ama ni mbaya?
Ama kupeana fedha hivyo.
Au kupeana pesa kwa kanisa ama ni mbaya? Sijajua, lakini Yesu anasemaje 11:29 kitabu cha Mathayo? Wewe unataka kupeleka pesa kwa kanisa, kwani kanisa imekuwa ni benki?
11:29 Mathayo.
Ala?
Pesa peleka benki bana.
11:29 Mathayo. Sikiza Yesu anasema.
11:29 kitabu cha Mathayo inasema, jitieni nira yangu
Inasemaje? Yesu anasema take my yoke
mjifunze kwangu,
na mujifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa na mnyenyekevu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu anasema tujifunze kwa.
Kwa
Kuna wakati mmoja Yesu aliitisha watu pesa walete.
hapana.
Sasa kama Yesu hakuitisha watu, wewe ulitoa wapi kuitisha watu pesa?
Sadaka unachukua ya nini?
Ulitoa kwa nani? Na Yesu anasema yeye ndio mwalimu, tujifunze kwake. Yesu hajaitisha watu sadaka. Sasa wewe utaitisha watu sadaka kama nani?
Niko na swali. Wewe unaenda kasi ama?
Mimi naenda kazi. Lazima ufanye kazi, si uko na mikono na miguu. Lazima unafanya kazi, na pia nikimaliza kufanya kazi nakuja nafanya dawa, kwa sababu dawa ni wajibu wa kila Muislamu kufanya dawa. Yeah. Sasa nikija kufanya dawa, kuna majukumu ya dawa. Kama ni labda mahali natoka nakuja, kama kuna Muislamu atasema na mimi tunashikana tufikishe dini iko sawa. Lakini siwezi wekea Muislamu mwingine majukumu yangu ya nyumbani, hapana, lazima nifanye kazi.
Sawa.
Manake niko na watoto, nataka nilee wale watoto. So mtoto akitaka kitabu siwezi enda kuambia tu watu waleteni ati sadaka. Hapana. Hiyo sio hivyo.
We mchungaji ufanye kazi?
Nafanya.
Alafu sasa sadaka unaitisha watu ya nini?
Na sadaka ni ya nini kama unafanya kazi?
Hii ni mambo ya kuibia watu na sio vizuri. Watu wanaibiwa sana kwa jina ya Mungu na ni makosa. Watu wanatumia maneno ya Mungu kuwaibia watu, makosa. Manake Yesu hakuna mahali aliitisha watu sadaka. Wanafunzi wa Yesu 12, kuna siku moja waliitisha watu sadaka.
Hamna.
Kwanza Yesu anawaambiaje 15 10:7 Mathayo, hebu muonyeshe.
Mathayo 17 Mathayo. Sikiza Yesu anasemaje?
Hii swala ambalo mnalileta huwa ni swala ambalo complicated sana. Hebu angalia hapo. 10:7 wanafunzi wanaambiwaje?
Inasema hivi, katika kuinenda kwenu
Katika kuenenda kwenyu nyinyi wanafunzi, hubirini mkisema,
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
mnaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu.
Mnapoza wagonjwa, fufueni wafu. Na sasa sijaiona watu wakifufua watu.
Wewe
Wachungaji sioni wakifufua watu.
na Lang'ata watu wamejaa, kaburi ya Lang'ata watu wamejaa, kuna mtu anafufua.
Malizia.
Inasema hivi pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma,
Takaseni wenye ukoma.
toweni pepo, toweni pepo, mumepata bure, toweni bure.
Ala, Yesu anawaambia hii kazi mkienda, kwa sababu hiyo kipawa umepewa bure na wewe utoe
Kule.
Sio uende kulipisha watu ati watoe sadaka ati ndio ufanye muujiza ama ufanye nini, hapana. Unaambiwa umepewa hiyo kipawa bure na wewe utoe Malizia hiyo andiko.
Kule.
Inaendelea kusema msichukue dhahabu
Sikiza, msichukue dhahabu wala usichukue fedha, angalia vizuri,
wala fedha wala mapesa, mapesa wala mapesa.
wala mapesa. Unasikia?
Hii si ni M-Pesa.
Usije ukachukua mapesa kwa watu, sawa? Usije ukachukua mapesa kwa watu.
Njoo uliza swali babu.
Sawa?
Leta swali lingine.
Aleta ingine tusikie.
Ala, mbona umeenda kuja na mimi? Ni 3:45.
45
Nataka uione vizuri. 45. 45. Tunatambua Yesu kama nani sisi Waislamu.
3:45.
Sikiza habari.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
asanti, asanti.
Jina lake ni Masihi
Jina lake huyu mtoto utamuita Masihi Isa, ndio huyu anaitwa Yesu mtoto wa Mariamu.
Isa mwana wa Mariamu,
Malizia chini, nataka nikuonyeshe sisi tunamheshimu.
mwenye heshima katika dunia na akhira,
Tena tunaambiwa huyu Yesu anaheshima katika duniani na akhera. Angalia hii ni Kiswahili.
na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na tena huyu Yesu ni miongoni mwa wale manabii wamepelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Asante.
Inaendelea kusema, naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Asante. Asante. Na atakuwa katika watu wema kabisa. Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto hali mtu yote hakuniguza?
Mariamu akasema, Mola wangu.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo.
Asante. Sikiza, Mungu anaumba anavyotaka.
Anapohukumu jambo
Anapotaka jambo lolote likuwe,
huliambia kuwa, basi likawa.
Anaambia kitu kiwe kinakuwa. Malizia.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na Mwenyezi Mungu. Asante. Unasikia? So mimi namtambua Yesu ni mtume, lakini ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Na huyu Yesu mimi ninavyomtambua kama Muislamu, mamake kuletewa huo ujumbe 19 16 Qur'ani, aliletewa akiwa ndani ya msikiti. Mariamu alikuwa akienda kwa msikiti, msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa.
19
19 16
Qur'ani 19:16 inasema, angalia hapo vizuri tu.
16. Nataka uangalie Qur'ani. Wewe umeniuliza namtambua kama nani, na mimi nakuonyesha kwa Qur'ani na hiyo.
Namtaje Mariamu kitabuni
Sikiza, katika hii Qur'ani tunaambiwa tumtaje Mariamu.
humu alipojitenga na jamaa zake,
Asante. Tena Mariamu alijitenga na watu wake.
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
Tena Mariamu alienda sehemu ya mashariki ya msikiti. Mariamu alikuwa akiswali kwa msikiti.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Ukiingia kwa msikiti wanawake wanaekanga pasia, wanakaa pande yao na wanaume pande yao. So Mariamu alifanya hivyo hivyo.
Tukampelekea muisha sheria yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Asante.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema aniepushe nawe.
Asante.
Ikiwa unaogopa Mungu basi ondoka nenda zako.
Asante.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hakika ili sikiza, Mariamu anaambiwa mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Malizia chini.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanaume yote kwa njia halali,
Mariamu anashangaa, nitapataje mtoto na sijaguzwa na mwanaume mimi?
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Wala mimi. Asante.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndio tumefanya hivi.
Tumfanye. Unasikia? So amepata mtoto bila ya mume. Nataka uende hapo 30. Nataka uanze 30 umalizie, alafu sasa uulize swali lingine. Kwa sababu anaona angalia 30. Angalia 30 sasa 30.
Yule mtoto,
Yesu akiwa mtoto mdogo aliongea akiwa mtoto mdogo akasemaje?
baba, kama uko na swali utatuuliza tu.
Wachana na mtu nje, kama ataswali atauliza.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu
Yesu anaongea akiwa mtoto mdogo, amenipa kitabu Mungu, na Mungu amenifanya mimi Yesu ni nabii wa Mungu, sio mtoto wa Mungu, ni nabii wa Mungu.
na amenifanya nabii
Malizia.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndio Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndiyo maneno ya ukweli.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Aya, uliza sasa swali yako.
Sawa, swali langu ni kwamba
Naam.
kuna umuhimu wowote ambao huyu Yesu akujua, kwani unamtambua huyu Yesu, kuna umuhimu wowote Unatambua kwake?
Tunamtambua kwa sababu yeye ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu, alileta ujumbe wa Mungu.
Sasa hii umekuwa Mkristo.
Tunamtambua kwa sababu ameleta ujumbe wa Mungu.
Ujumbe
Yeye ni mtume wa Mungu, ameleta ujumbe wa Mungu kwa wana wa Israeli. Sisi Waislamu manabii wote tunawaamini, kwa sababu sisi hatukuandikia Mungu barua atume nabii fulani au atume Mungu nabii kabila fulani. Kama ni sisi tulikuwa tunaandika barua, tungesema nabii atumwe Mkikuyu ama Mjaluo ama Mkisii. Lakini Mungu kwa kupenda kwake ametuma nabii ni Mwarabu na wale wengine ni Waisraeli. Unaona? So kwa kupenda kwake Mungu. So sisi sio vyenye tunafanyia Mungu maamuzi. Vyenye wewe haukuandika barua uzaliwe Kenya, ama uliandika?
Siwezi jua.
Wewe uliandikia Mungu barua ukamwambia mi Mungu nataka nizaliwe Kenya.
wewe uliandikia Mungu barua uzaliwe hapa?
Alikuwa anajua mimi nitazaliwa.
Sio yeye, nauliza wewe uli apply kwa Mungu ukasema uzaliwe Kenya.
Unajua barua, mambo ya barua, hata ndoto inaweza kuwa kama barua.
Sasa wewe uliota ndoto kabla hujazaliwa ukaambia Mungu nimeota ndoto wacha nizaliwe Kenya.
Uliota?
Babangu aliota ndoto.
Aliota ndoto wewe uzaliwe kwake.
Imeandikwa wapi?
Nizaliwa hapa Kenya.
Hakuna mtu anachagua mahali atazaliwa. Wewe haukuwa unajua utazaliwa Kenya, wala haukuwa unajua kama utazaliwa kwa hiyo kabila umezaliwa. Ni mapenzi ya Mungu. Na wewe hukuandika barua uzaliwe ukiwa kijana, ni mapenzi ya Mungu. Ungezaliwa msichana, ungezaliwa labda wewe ni viumbe wengine, lakini kwa mapenzi ya Mungu ukazaliwa Kenya na wewe ni kijana na kwa hiyo kabila. Lakini sio kukupenda kwako ati wewe umeandika, hapana. Ni Mungu, mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo swali langu la mwisho ni kwamba mtu ambaye matendo yake ni mazuri, mbona watu huingilia sana kwamba watu hawafai kumwabudu kama huyu Yesu?
Naam. Naam.
Unapata kwa baadhi ya watu unapata kwamba hawamtambui kama yule ambayo
Asante.
Kwani Yesu anaabudiwa?
Kwanza asante. Kwanza hiyo ni makosa kuabudu binadamu. Kuabudu binadamu ni makosa. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu. So ukisema Yesu aabudiwe ni makosa, kwa sababu Yesu alikuwa akiabudu Mungu. Sasa anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake, sio Yesu.
Sio Yesu.
Anayefaa kuabudiwa ni Mungu, kwa sababu hata Yesu, ngoja
Oh, kumbe ni kwa nini? Hai, hiyo ni swali. Asante.
acha mwanzake
atakuja. Nataka nimalize na wewe akuje.
Huyu si wewe si Mkristo. Huyu ni Mkristo, wewe si Mkristo.
Saa hii anakuja saa hii. Hiyo moja tu anakuja. Yesu mwenyewe anasema yeye sio mwema. Anaye mwema ni Mungu. 18:18 Luka.
Ai, wewe namna gani bana?
Alafu tuingie kwa huyu kaka pia. 18:18 Luka.
Ati tuabudu Yesu.
Ati tuabudu Yesu. Ukiabudu binadamu yoyote utaenda motoni.
Wewe mnaenda motoni.
Binadamu anaenda kwa haja kama wewe. Binadamu anayekula chakula, ukiabudu utaenda motoni. Abudu Mungu. 18:18 Luka.
18:18 Luka inasema.
Sikiza, Yesu anasema hata yeye sio mwema.
Haya, sikiza tu.
Sikiza,
Siku hizi mambo ni rahisi bala. Una Google unapata.
18:18.
Inasema hivi, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Mtu mmoja mkubwa alimuuliza Yesu akisema, sikiza, amemuita mwalimu mwema.
Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Malizia.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu anamquestion, kwa nini wewe unaniita mimi Yesu kuwa ni mwema? Malizia.
Hakuna aliye mwema
Hakuna aliye mwema.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ala, kumbe hata Yesu anajua aliye mwema ni nani?
ni Mungu ambaye sasa unajua Mungu ni roho.
Huyu alikuja akasema yeye si Mkristo, tena amegeuka amekuwa Mkristo.
Sio hivyo, unajua yeye ndiye alileta hiyo topic ya Yesu, ndio mimi nikakwamia hapo.
Mimi nataka kukuambia hapo.
Kwa hivyo
Yesu alikuwa anafanya ibada, alikuwa akiabudu Mungu Yesu.
ndio.
Maana yake yeye sio nani?
Sasa unajua maneno ya Biblia ama maneno ya maandiko ni revelation, ni ufunuo.
Kabisa ni ufunuo. Kwa sababu Mungu anaweza fanya ibada, Mungu anaabudu.
Yesu anaabudu.
Sio Yesu, mimi nimeuliza Mungu.
Ai,
Yesu ako na Mungu wake. Wacha nimalizane na hiyo kabisa. Yesu ama kuna yule Mungu ambaye ni mkubwa kuliko Yesu?
Unajua sasa maneno ya Biblia hapo.
unaulizwa swali, hujaulizwa mambo ya Biblia.
Sasa
Unaulizwa kuna Mungu mwingine?
Hivi wewe tangu uishi duniani unaabudu Mungu nani?
Ai,
Unafanyia nani ibada? Unaabudu nani wewe?
Mungu kupitia kwa nani? Kupitia kwa huyu Yesu.
So wewe unaabudu Mungu kupitia kwa Yesu. Kuna mahali popote Yesu aliambia watu mkiabudu Mungu mpitie kwangu?
kama iko toa.
Sasa unajua
6:9 Mathayo. Yesu hajaiambia watu wapitie kwake.
Sikiza Yesu anasemaje?
Nyinyi ni wapinga Kristo.
6:9.
Nyinyi mnampinga Yesu. Yesu amefundisha haya, nyinyi mnaleta haya. Yesu anasema ukiabudu Mungu uabudu direct, sio kupita kwake. 6:9 Mathayo. Hii moja tu nakuja kwa huyu.
Sikiza Biblia. Na wewe ulisema hata utumii Biblia.
6:9 Mathayo.
Na sio kwa nini unatetea Ukristo?
6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo inasema, basi nanyi salini hivi:
Yesu anawaambia Yesu anawaambia wakati mnaabudu nyanyi salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni. Ehe. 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 Asante.
Utupe riziki yetu, utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu.
Ehe. Ehe. Kuna mahali anasema umpitie kwake.
Sasa nataka niulize swali.
Alisema pita kwake
Tuulize.
Unajua hata ukitaka kufika mahali lazima upitie mahali fulani, si ndio? Kama sasa tumtambue tu Mungu tusimtambue Yesu.
Yesu tunamtambua kama nabii wa Mungu, vyenye tunamtambua Muhammad ni nabii wa Mungu, lakini kuabudu Mungu, we cannot associate God with other partner.
kama nabii wa Mungu. When a person
No. Mungu kumwabudu ni yeye peke yake, he is alone. Hauwezi kuabudu Mungu na kamungu kengine, hapana. Tunamwabudu yeye peke yake, kwa sababu yeye peke yake ndiye ako na uwezo. Yesu wakati anafufua ule Lazaro, aliinua macho mbinguni akasema, Mungu, ili hawa wajue wewe ndio uliyenituma.
Lazaro ndio ulinituma,
Mungu ndiye anafanya muujiza, sio Yesu.
Lazaro akafufuka,
Lazaro akafufuka. Kwa nini? Kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ako na power. Musa alipofika baharini aliuliza Mungu, nifanye nini? Kwa sababu hakuwa anajua. Mungu akamwambia weka kijiti, ikawa barabara. Sio tunafaa kuabudu huyo Mungu peke yake, usimwassociate na chochote.
mwenye mamlaka yote.
Mungu ni mmoja, ndio mwenye mamlaka yote, ambaye ndio ameumba malaika, ndio ameumba kila kitu.
Sasa itabidi niwatafute kama nimejipanga.
Kesho tuko hapa, kesho ndio tunamalizia, tuko hapa.
Hakuna shida. Kesho nenda ukajipange leo usiku, utukute kesho saa 10 hapa.
Jipange leo usiku, kesho tupate hapa inshallah biidhnillah. Wewe jitayarishe vizuri usiku alafu ukuje.
Na ukuje
Okoe unga.
ukuje kama wewe si Mkristo.
Haya, kimbia.
Kama vile ulikuja leo, ukuje kama wewe si Mkristo.
Ndio.
Alafu baadaye unageuka unakuwa Mkristo.
Nitaanzia tu mahali penye nimeacha.
Hakuna shida.
Hakuna shida, kesho saa 10 inshallah.
Haya, swali sio swali ya ndugu yetu.
Haya, karibia hapa uulize swali yako.
Nafikiri kuna kitu umeelewa mpaka umetingiza kichwa.
Ya, unajua hapa
Nataka usikie swali yako.
Hata tunafundishana haya.
jana.
Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Kennedy.
Kennedy, asante. Muislamu ama Mkristo wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Asante. Ehe, injika swali ya leo.
Kuna mahali umesema ati Yesu ni nabii.
Naam. Kabisa. Kwa mujibu wa Qur'an na nimesoma.
Na Biblia, na Qur'ani yote.
Sawa, mimi nikisoma hapa John 3:16 inasema for God so loved the world
Naam. Asante. Naam.
for God so loved the world so much he gave his only son so that everyone who believes in him may not die but have eternal life.
Asante. Who is that son?
Si ni huyo Yesu?
Wapi imeandikwa? Hebu rudia.
Imeandikwa wapi ni Yesu?
John.
Nionyeshe jina Jesus.
Imeandikwa wapi ni Yesu?
Biblia inasema usiongeze wala usipunguze.
Sawa.
Do not add anything.
Son, ngoja kwanza.
Yeah.
Iko kama saa hii mimi Kennedy naweza tumwa mahali, upigiwe simu useme nimetuma mtoto wangu hapa.
3:16 ijasema ni huyu mtoto jina yake ni nani? Ndio nataka his name.
For God, ngoja wacha niongee Kiswahili.
Yeah. Ongea hata Kizungu. We don't have any problem with English.
Kwa Mungu, kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwanake wa pekee Kuja kufa kwa ajili yetu.
Asante. Asante. Wapi imeandikwa huyu mtoto ni Yesu? That was my question. Because 3:16 in the book of John does not recognize Jesus.
You see, ngoja kwanza. No. Yeah.
Hakuna mahali imesema Jesus is the son of God.
The Son of God.
And hata 17 hata 20.
17 inasema, for God did not send his son in the world to be the judged, but to be savior.
Who is that son?
Wapi imesema who is that son?
Who is that son?
It's Jesus.
Inaweza
Ulitoa wapi? How did
Jesus.
hiyo
you get it?
No.
How did you come with that conclusion is Jesus when the Bible does not mention?
Ni Jesus. But my question is, ni sawa hata ukisoma
You cannot hauwezi kuadd katika Bible. Mimi nataka unipatie how did you come with a conclusion huyu anayezungumziwa hapa ni Yesu, na ukajaza na you have that ability ya kusema ni Jesus, na wewe hujatupatia ni nani?
Yesu, ngoja, Yesu aliposulubishwa msalabani alisema namna gani?
Ai, tena tumeenda kwingine.
Yes.
Hiyo ni mambo mengine sasa.
No.
Umechange kidogo.
No, nataka nikulete mpaka kwa topic.
Asante.
Yeah.
Huyo mtoto anaweza kuwa Kennedy hata sio Yesu. Kwa hivyo utuambie nani?
Yesu aliposulubishwa msalabani alisema yote imefanya nini? Imekwisha.
Yesu amesulubishwa.
Na Mungu ndiye alimtuma
Asante. Yesu amesulubishwa msalabani kwa nini?
kwa ajili ya dhambi zetu.
Hivi wewe Kennedy una dhambi eh?
Niko nayo.
Sasa na ni ngoja,
Na
You see, ngoja kwanza,
no, I need you, nataka tuende pole pole Kenneth.
Kennedy, taratibu taratibu, tunataka kuelewa.
Nataka tuende pole pole nielewe.
Wacha nikwambie mahali penye John.
Nataka tuende pole pole nielewe.
Pole pole pole
Tunaenda pole pole.
Angalia.
Kennedy.
Hao ukiwaacha hivyo watakupeleka mbio.
Angalia, hata siendi mbio. Hata siendi mbio. Nataka hivi Kennedy nisikie.
Ngoja kwanza. John, yes, nakusikia.
Hao watu wanataka waelimike. Hao watu ni wengi.
Ndio hiyo, ni sawa.
Tunataka tujue huu Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi gani?
Yeah. Zetu.
Dhambi gani haswa hiyo? Na mimi sikuwa wakati wa Yesu.
Hiyo ni gani?
Hivi kwa nini kabisa tunafuata scripture?
Sisi tunafuata scripture. We were not there, but we are following the scripture.
Yeah, mimi sikuwa pale. Ndio hiyo nataka nijue.
What the scripture says.
Kabisa kabisa. Ndio nataka hiyo ndakuja.
For God so loved the world, he sent his only begotten son.
Sasa umerudi tena pale mwanzo.
Unajua sasa tena wamerudi pale pale.
Tumeenda kwa dhambi ukaruka kwa dhambi. Wewe umesema Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi yako.
Kennedy, tulia pole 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 pole.
Sawa eh?
Tulia, tulia.
Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi yako. Mimi nataka tukae hapa kwa dhambi.
Ndio hiyo, eh?
Dhambi gani Yesu specific alikufia? Ni dhambi gani? Wakati wa Yesu siko. Mimi siko wakati wa Yesu. Sasa atakufiaje dhambi zangu wakati hata sijazaliwa? Amekufia dhambi gani haswa? Ndio nataka tuende pale.
Yesu, wacha nikwambie, hata before wewe uzaliwe, Mungu alikuwa anajua utazaliwa.
Kabisa.
Unasikia? Ile generation yenye ilikuwa, ilikuwa na dhambi.
Dhambi gani generation ilikuwa nayo?
Kama kuua ni dhambi, kutusi ni dhambi.
Goja kwanza, goja kwanza, goja kwanza, goja kwanza.
Eh?
Nataka tuende pole pole.
Ehe.
Tuseme huyu kaka kuja hapa kaka, ndio tufunze Kennedy na wewe.
Ehe. Ehe.
Tuseme huyu kaka ni ndugu yangu.
Ehe. Ehe.
Mimi nimeua. Huyu ndugu yangu atabeba dhambi yangu?
Nani amemuua?
Mimi ndio nimeua mtu.
Hajauawa huyu.
Yeye huyu ni ndugu yangu, ni familia yangu, damu yangu.
Yes. Ehe.
Mimi kama Salim nimeenda nikaua mtu.
Ehe. Ehe.
Huyu ndugu yangu atabeba hiyo dhambi yangu?
Wewe ndio umebeba dhambi kwa sababu umeua.
So mtu hawezi bebea mwingine dha.
Oh.
Hawezi.
Oh.
Kumbe Yesu hajabebea mwingine dha. Na ndio tunaambiwa na
Hiyo ni maandiko.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe zile za Bwana, siku hiyo inakuja.
kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana. Inakuja. Hakuna mtu atakubebea dhambi. Wewe kama hautatubu kwa Mungu na uache kufanya dhambi, utakufa katika dhambi yako. Baba hawezi beba dhambi ya mtoto. 18:20 Ezekieli.
Ezekieli.
Ndio nikakuuliza, na uwezi kuniambia ati dhambi ya Adam ati ndio inaondolewa, kwa sababu Adam wakati alifanya dhambi aliambiwa utakula chakula kwa jasho yako.
Jasho yako
Sijaiona mwanaume hapa atoi jasho kukula chakula. That means bado iko. Kama imeondoka basi tungekuwa tunakula tukiwa tumekaa na raha. Wanawake wakaambiwa nyinyi wanawake mtazaa kwa uchungu.
mtazao kwa uchungu, wakicheka cheka.
Sijaiona maternity wanawake wanasoma gazeti. We jaribu ingie huko uone nduru inapigwa.
Ai
Ilitokana na nini?
Kwa nini? Kwa sababu dhambi ijaondoka, dhambi iko.
ai ai, haija iko
Kila mtu ataulizwa kwa dhambi zake. 18:20
18:20 mambo ya Ezekieli.
Ezekieli.
Sikiza babu, usijidanganye, hujabebewa dhambi na mtu yoyote, hujabebewa dhambi na mtu yoyote.
Hebu angalie vizuri. Dhambi hakuna mtu anakubebea dhambi. Hapana. Dhambi ni uache dhambi.
Wewe uache dhambi.
Wewe unayefanya dhambi, acha dhambi, tubu kwa Mungu. Hakuna mtu anakubebea dhambi.
Roho itendayo dhambi, angalia hapa ni kitabu cha Ezekieli
Angalia, Biblia inasema roho ambayo inayotenda dhambi,
18:20 Ezekieli. Roho itendayo dhambi
roho ambayo inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa.
ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mwana, babangu hawezi kuwa ni mwizi ati polisi wanishike mimi. Hapana, baba, polisi watang'ang'ana na babangu.
hey.
Na hata siwezi enda kotini ati nikakesi ati ndugu yangu ameua mtu ati mimi ndio nahukumiwa niende Kamiti. Hakuna, ndugu yangu ni atafutwe na CID wamshike waende wakamstaki. Kila mtu dhambi yake anaulizwa yeye, malizia.
Wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba. Baba hawezi kuchukua uovu wa mtoto wake. Wewe unaweza saa mtoto akaenda akawa mwizi huko, polisi hawezi kuja kukuweka ndani, hakuna. Malizia.
Haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
utakuwa juu yake.
Kumbe hakuna kubebeana dhambi, hakuna.
We kumbe mnajidanganya, hakuna mtu amebeba kabisa.
Yesu pia anasema hajabeba dhambi ya mtu. Yesu 8:21 kitabu cha Yohana.
8:20 Wewe
Yesu hajabeba dhambi yako. My friend, wewe uko na dhambi yako. Sio challenge, lazima you know, mambo ya dini, mambo ya
tujue, lazima tujue ukweli.
Ndio unasema ati Mungu hakumtuma mtu yoyote.
dini. Mungu ametuma manabii. Mimi sijasema, nimesema Yesu ametumwa na Mungu, Muhammad ametumwa na Mungu, Musa ametumwa na Mungu, Ibrahimu ametumwa na Mungu, lakini hawajakuja
Manabii
Muhammad ni nani?
kubeba dhambi za mtu eh?
Muhammad ni nani?
Qur'an, leta Qur'an.
Muhammad ni nani? Sasa Nilikuwa nataka nikusomea Yesu alafu umeruka Muhammad. 8:21 alafu nimjibu Muhammad 8.
8:21. Sikiza, Yesu hajabeba dhambi ya mtu yote.
8:21.
Inasema hivi 8:20, basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Ehe. Yesu akawaambia tena. Yesu anawaambia mimi naondoka na nyinyi
nanyi kina Kennedy mutanitafuta,
na nyinyi mtanitafuta mimi Yesu, nanyi katika
nanyi mtakufa, mtakufa katika dhambi yenu.
mtakufa katika dhambi yenu. Usipotubu dhambi unakufa katika dhambi yako. Hakuna mtu anakubebea dhambi. Wewe ni uache.